Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole pamoja na Diamond na Zuchu pia. Tunafahamu bwana ametoka kuletea mastori kadha wa kadha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa jana kwenye harusi ya Don Fumbwe na walikuwa wamependeza kweli kweli. Watu wengi wameweza kuweka maoni yao na nini, kila mmoja anaongea lake na nini. Na Juma Lokole pia kwa upande wake ameweza kuposti video hapa mbalimbali ambazo zinaonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu jana walipokuwa pale kwenye harusi ya Don Fumbwe walipokuwa wamependeza na nini na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana, kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti, hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja tu akaweka maemoji ya love kama yote, anawapenda sana bwana, mtu na bosi wake. Yakaja akasema kwamba mara Nifa kaingia kavaa sare nguo ya kitenge na mtoto Alikiba. Yakaja akasema kwamba ila Zuchu ni king'ang'anizi sana kweli, da sijapenda. Kwa sababu kwamba anataka atoke, unataka atoke aende kwa bodaboda mwaminifu, huoni mafanikio Zuchu ako nayo kupitia Simba. Unajua aje kwamba unajuaje kama Simba anamkatalia? Anasema punguza chuki kwa matajiri. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mtu amtagi Fanta Orange jamani tafadhali. Kwamba mtu amtagi Fanta Orange Fantana. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba kiukweli Zuchu anaonekana hadharani kabisa kwamba ana force kuonekana anapendwa na bosi wake. Anasema kwamba boss our girl Tanasha Donna Oketch hakuweza kabisa haya mambo. Yeye akaja akasema yani Zuchu na Diamond Platnumz ni bonge moja la kapo, mashallah nawapenda, alafu anapendezana. Kwa sababu kwamba yani hadi raha wa Mbeya, vuteni viti mkae kabisa tena. Hawawezi wakaachana hawa, ndo basi tena. Yakaja akasema enjoy mwaya Zuchu wangu, sisi wenyewe tuna wasamee wapenzi wetu tena, makapuku shuzi mtupu, na wanatuchiti mpaka mapaka wa baa, kwamba wanatuchiti mpaka na mapaka wa baa. Na bado tunalipambania penzi. Sembuse wewe Bin Laden Diamond Platnumz tajiri mwanaume haachwi bwana kwa kuchiti. Anasema kwamba huyo mkono kwa mkono mpaka peponi, kila mja na madhaifu yake. Anasema mie nawapenda mpaka nawapenda tena Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba alafu kuna watu wanachitiwa na mabodaboda lakini wanaona ya Zuchu tu. Kwa sababu kwamba okay sawa anamchiti, ila namna naona mie ni ana enjoy. Anasema wewe uliona hilo kwamba wewe ulioni hilo, alafu kweli yani bwana wako hana mbele wala nyuma, alafu anakuchiti na umemng'ang'ania sembuse yeye yuko na superstar pesa mingi. Wewe utatumia upendo wa Zuchu baruza mama Zuchu. Sijui maana gani. Wewe mwingine pia akaja akasema mwali wangu umeiva Zuchu. Anasema nimekupenda hadi raha. Anasema huu kwamba huu mchachuko mie ndio na utaka pambe tu. Akaja akasema pia kwamba Zuchu tunakupenda mno. Mwingine pia anasemaje huyu? Anasema kwamba Juma ulirudi kutoa zawadi hivi maana ulisema unaenda then utarudi. Hapa mwingine pia akasema kula chuma hicho acheni wivu. So kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz kwa Zuchu ni kama vile mwamba hajiamini amini. Ni kama vile mwamba yani pale hayuko comfortable kama ambavyo alikuwa comfortable kwa wanawake wengine wote waliopita. Yakaja akasema kwamba huyu akomie bo. Huyu akaja akasema umbea tu. Yakaja akasema huyu mwanamke anaonekana yuko desperate sana after Fantana drama really. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba akitoka hapo utasikia Diamond Platnumz anawaambia kila mtu kwamba yuko single. Anasema hiyo ni kapo ya masaa tu. Yakaja akasema hilo busu au ni kubusu. Kwa sababu kwamba Zuchu anakaa desperate sana kwa Mondi. Hapa hapana ise, angebaki bosi tu. Kwa sababu kwamba mahaba yamezidi ila hatuelewi. Relationship zenu mnatuchanganya sana. Yakaja akasema wanapendeza mwaya. Kwa sababu kwamba anaishia kubusu wenzie wanakula hilo domo, lakini na yeye inaonekana kabisa anafanya tu amfanyie ndio bosi, atafanyaje ndio bosi wake. Anasema ajitoe, kwamba ajitoe aoni, ajitoe hajitoe hana kazi kuishi naye. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda bure, wanapendezana sana na wanaendana. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana kwa emoji ya moto.
Kwa sababu kwamba Zuchu kazoea kupigwa matukio maskini. Kwa sababu kwamba hawana jipya shogangu, anashindwa kupanike kwa sababu nitaenda wapi bwana. Anasema kwamba du, hawana cha maana kabisa. Yeye akaja akasema ngoja nicheke mie, akaweke moja kucheka. Kwa sababu kwamba jumeni, mbona Simba ametoka domo kubwa hivyo? Yeye akaja akasema amependezana. Kwa sababu kwamba hapo hakuna ndoa, kuna ndoano. Kwa sababu kwamba kuna wanga wanaumia humu, basi wafanyeje? Wamebaki tu wanaweweseka, mara wo Zuchu ana vile, mara wo Zuchu ana hivi. Anasema kwamba kiukweli wanaumia sana, lakini ndo hivyo, watu hapo in love. Yakaja akasema mwenyewe alisema la Fantana hajawahi pata popote, aibu naona mie. Kwamba bwana Diamond Platnumz alisema lile busu la Fantana hajawahi kulipata popote. Huyu akaja akasema yani Zuchu wewe upo kama mimi. Anasema kule kwenye mahusiano yangu hapa toki jamani, kama nimegongelewa na msumali. Okay, hapa tokeki. So hapa anasema kwamba naye pia yuko kwenye mahusiano lakini anapata shida kweli kweli. Naona anapigwa matukio lakini anashindwa kupatoka. Tanzania amepigiliwa na msumari. Kwa sababu kwamba jimbo limeshikiliwa. Yeye akaja akasema kimya tuangalia, oh mimi siwezi kutembea na mwanamke mwanamuziki. Sasa huyu ni nani? Anasema kwamba usiseme ukamaliza Diamond Platnumz, tunakumbuka bado kauli zako. Huyu akaja akasema subiri sasa hivi avunje nyumba. Kwa sababu kwamba vijora pambe kutoka Mombasa tucheki. Okay, kwa sababu kwamba jamani Zuchu kapendeza. Kwa sababu kwamba ukuye ukuye mama Zuchu leo tunaye. Yakaja akasema hilo busu au mfano wa busu. Kwa sababu kwamba mtu na bosi wake au kwa sababu kwamba kama kopi yao nzuri wanaendana gonga like. Kwa sababu kwamba my favorite couple wa kwanza hii ya mwisho kabisa yangu. Anasema my favorite couple ya kwanza hii ya mwisho yangu. Okay. Kwa sababu kwamba kwangu kwamba kwa hiyo anamuonesha Fantana sio? Kwamba bwana Zuchu anaamua kumuonesha Fantana kwamba yeye ndo mama mwenye mjengo. Kwa sababu kwamba Zuchu anaingia kwa Fantana mara 6. Huyu akaja akasema kwamba da kaka wa watu huyu. Kwa sababu kwamba edit hiyo inaonekana kabisa kama D kaeditiwa hivi. Kwa sababu kwamba hawana maajabu.